Akizindua kliniki hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuanzishwa kwa kliniki hiyo ni hatua muhimu katika sekta ya afya kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali umekuwa ukifanya pamoja na ubunifu wa viongozi katika hospitali hiyo.
Ni kwamba makuzi ya sekta ya afya na masuala ya utalii tiba, makuzi ya sekta ya afya na masuala ya utalii tiba. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa pia ni kinara mkubwa katika uwekezaji huu ambao leo huu uwekezaji ambao tunauzungumzia katika hospitali ya Mloganzila umefanywa. Hii hospitali ni zaidi ya bilioni 200. Hizi ni uwekezaji ambao umefanywa katika sekta ya afya ambao ni mkubwa sana. Nikisema Muhimbili manake ni Mloganzila mpaka kule Muhimbili Upanga.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Upanga na Mloganzila, Dr. Delila Kimambo amesema
Kuwepo kwa wodi hizi za watu mashuhuri kumechochea ongezeko la wagonjwa wa ndani na nje ya nchi, kwani tumeshuhudia wagonjwa kutoka mataifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Komoro, Kenya, Uganda wakiwa miongoni mwa watu waliohudumiwa na kulazwa kutokana na uwepo wa wodi hizo zenye viwango vya kimataifa.
Kazi iliyopo mbele yetu ni kuendeleza viwango vya juu tulivyojiwekea na ni kuhakikisha kuwa ubora na huduma unadumu na kuendelea kujenga imani kwa wananchi na wageni kutoka nje. Aidha, tunapaswa pia kuwekeza zaidi katika mafunzo endelevu, utafiti na matumizi ya teknolojia bunifu ili kliniki hii ibaki kuwa ya mfano.
Akiongea kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, mratibu wa tiba utalii Dr. Asha Mahita amesema
Vision ya 2050 Tanzania tunatakiwa kufika katika top 5 ya nchi ambazo tunatekeleza tiba utalii. Kwa hiyo tumeanza na tuna uthubutu wa kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifikisha.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila hivi sasa imefikisha miaka 7 tangu kuanzishwa kwake na tayari uwekezaji unaendelea kufanywa na serikali kupitia hospitali hiyo umeendelea kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.